A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almustami'una alkiram, enyi ndugu zangu wasikilizaji watukufu ambao mmekuwa mkifuatilia chaneli yetu hii ya Turiyu TV, walillahi alhamdu. Kwanza ni kualikeni kuweza kusubscribe, kulike, comment, kadhalika kushare, ili mradi na watu wengi wapate kujifunza haya mafunzo ambayo tunayoyafundisha katika chaneli yetu. Walillahi alhamdu. Leo tunakwenda kujifunza somo au tunakwenda kusoma somo ambalo linasema maajabu ya sura hii katika kutibu uchawi wowote duniani. Tunajua kwamba uchawi umegawanyika katika aina 410 duniani, na kadhalika majini wao wamegawanyika katika aina 6660. Hizo ni aina za majini, koo za kijini. Wapo majini wanaitwa Swari'u, wapo majini wanaitwa Ummu Muldami, wapo majini Qadhafatu Rahmia, wapo majini, yani majini wengi sana wanafika 6610. Lakini uchawi ni 410 aina za uchawi. Sasa leo tunakwenda kuzungumzia dua ambayo inadili na aina zote za uchawi 410. Yoyote katika uchawi ukiwa umefanyiwa, basi soma dua hii, inakwenda kumaliza kabisa aina yoyote ya uchawi uliofanyiwa, insha Allah, kwa uwezo wake Allah. Sasa basi twende tukapate mafunzo haya. Lakini kama ninavyokuambieni, kwa wale ambao pengine wananitafuta mimi, nimesema sipo Dar es Salaam, nipo katika jiji la Nairobi katika nchi ya Kenya. Mashallah, nimekuja kufanya kazi za tiba. Nimekuja kwa mmoja ya wadau wangu wakubwa, sio wa leo wala sio wa jana wala sio wa juzi, ni katika ndugu zangu, mama zangu, dada zangu ambao nimekuwa nikiwatibia mara kwa mara, si mara moja wala si mara mbili, ni mara nyingi sana nawafanyia shughuli za tiba. Alhamdulillah, wameshikamana na mimi mwanzo mpaka mwisho, yani hawajawahi kuwa connected na mtu mwingine. Chochote kinachowapata watapiga simu kwangu, ikiwa ni hapa Kenya, ikiwa ni Uganda watanipeleka niende nikafanye kazi, ikiwa ni katika nchi ya Kameruni wataniposti niende kule nikafanye kazi zao. Wallahi nimeshikamana nao sana. Wapo wengine lakini hawa wamekuwa ni watu ambao ndio muhimu sana kwangu, alhamdulillah. Lakini nje na hilo pia wamenibeba sana katika mambo yangu, wamenibeba sana katika shughuli zangu, wamenibeba sana katika harakati za kimaisha yangu, alhamdulillah. Allah awafanyie sahali katika maisha yao. Nimekuwa asilimia nyingi sana hata nikifanya madarasa nayafanya kupitia nguvu zao, harakati zao. Walillahi alhamdu, hata hapa sasa darasa zangu zitaboreka pia kupitia vifaa vyao. Allah katia taufiki, wako mbioni kuniletea vifaa vya kuendelea kufanya madarasa. Kwa niko hapa Kenya kwa ajili yao, na baadhi yao pia wapo katika nchi ya Marekani, lakini nashirikiana nao alhamdulillah. Sasa nipo na wadau wangu, walillahi alhamdu, Allah awatie taufiki. Tena sasa cha ajabu, wengine sio Waislamu, lakini nawaombea sana dua Mwenyezi Mungu awaingize katika Uislamu. Mmoja paka sasa yeye Qur'ani, Qur'ani na yeye, na sio Muislamu huyo, yani ni Mkristo, lakini Muda wote yeye anadili na Qur'ani tu, anapenda kusikiliza Qur'ani, anapenda kuchoma udi, manukato mazuri mazuri ya Kiislamu, anapenda harakati za Kiislamu. Yaani kilichobakia yeye ni kutamka shahada tu na kuanza walillahi alhamdu. Baadhi ya nyakati anajipiga maushungi, anavaa Kiislamu, mabaibui, maabaya yale, madera yale, anajifunga vizuri Kiislamu. Yaani kilichobakia yeye sasa ni kutamka shahada na kwenda kusali tu msikitini, abadilishe na jina awe na jina la Kiislamu, na naamini hilo litafanikiwa na litaweza insha Allah. Na kama endapo itatokea ameiona hii clip, kwa sababu clip hii nairekodi wakati yeye yuko mbali kabisa na mimi, yeye yuko Amerika, mimi nipo Kenya. Kama itatokea ameiona hii clip, basi ajue kwamba namuhusia aingie katika Uislamu insha Allah. Kwa hiyo nao dada zangu wengi, kaka zangu, baba zangu, alhamdulillah, nashirikiana nao na wananibeba katika kazi zangu. Allah awatie taufiki wote wanaoshirikiana na mimi katika kunibeba, na hata wale walioshirikiana na mimi kipindi cha nyuma katika kunibeba katika harakati zangu za hizi kazi za kurekodi. Inshallah, sasa moja kwa moja twende tukajifunze hili jambo inshallah. Tumesema kwamba sura hii yani sura, tumesema kwamba soma sura hii ili umalize uchawi wowote duniani. Tumesema kwamba uchawi umegawanyika katika aina 410. Aina zote unakwenda kuzimaliza kwa sura hii. Tena sasa sura yenyewe ni ndogo tu wallahi. Yaani ni sura ndogo itakustaajabisha. Ni sura ndogo lakini inamaliza mambo makubwa. Allahu akbar. Sasa basi, sura hii ni sura gani? Kwanza kabisa chukua udhu. Chukua udhu. Chukua udhu wako safi kabisa. Kisha ingia katika chumba chako, elekea kibla, uswali rakaa mbili za sunnatil haja. Swali rakaa mbili za sunnatil haja. Ukishamaliza kuswali rakaa mbili, sasa chukua maji yako, kisha hayo maji yasomee Suratul Fil. Sura yenyewe ni Suratul Fil. Yasomee Suratul Fil. Mara ngapi? Ihda wa sab'una marra, utayasomea mara 71. Na wakati unayasomea ni hii Suratul Fil, yani Bismillahir Rahmanir Rahim, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Utafika faj'alahum ka'asfin ma'kul, kisha utarudia tena, utamaliza mpaka ufike mara 10. Sawa? Ukishafika mara 10 utasoma dua hii, yani utasoma Alamtara mara 71, lakini hakikisha kila ukifika Alamtara 10 utakuwa unasoma dua hii. Dua gani? Ni dua hii ambayo inasema hivi: Allahumma ya Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allahumma anta al-hadiru al-muhit bimaknunati ad-dhamair, Allahumma 'adda adh-dhalim wa qalla an-nasir, wa anta al-mudhalli'u al-'alim. Allahu akbar. Wa anta al-mudhallimu al-'alim, wala hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyi al-'azim. Allahumma innal jinna was-saharata dhalamuni. Tasema maneno hayo. Kisha wa asau ilayya wala yashhadu dhalika bighairika, Allahumma anta malikuhum wa amlikuhum, Allahumma anta sarbilhum sirbala alhawani, Allahumma anta sarbilhum sirbala alhawani, Allahumma anta qamisuhum qamisar radda, Allahumma anta qamisuhum qamisar radda, Allahumma qsifuhum Hapa utarudia mara sita. Utasema Allahumma qsifuhum, Allahumma qsifuhum, Allahumma qsifuhum, Allahumma qsifuhum, Allahumma qsifuhum, Allahumma qsifuhum, Allahumma qsifuhum. Sita marat. Kisha utasema Allahumma khfadhhum, Allahumma khfadhhum, Allahumma khfadhhum. Hii kidhamiri isikuchanganye kwa wewe unayejua Kiarabu, isikuchanganye katika dhamiri, ndio dua yenyewe. Allahumma hfadhhum marratain, Allahumma hfadhhum marratain. Utairudia hiyo mara mbili. Kisha utasoma Suratul Falaq, yani Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Kisha utasoma Suratul Nas, Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Kisha utakwenda kusoma Suratu Zilzala, Bismillahir Rahmanir Rahim, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Kisha utakwenda kumaliza na Suratul Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Utakuwa umemaliza. Kisha baada ya kumaliza kusoma dua hizo, utayapuliza maji yako. Puliza, alafu weka nia zako, alafu maji hayo sasa utakuwa umeweka maji katika chombo chako, utakuwa unatia katika glasi. Hakikisha unatia katika glasi. Tafuta dawa hizi za aina tatu. Tafuta dawa inayoitwa haltiti, tafuta dawa inayoitwa nini ile? Tafuta dawa inayoitwa faijari, tafuta dawa inayoitwa mkunazi. Zote hizi, altiti ni ya unga, ile faijari utaituanga itakuwa ni ya unga, na mkunazi utuanga utakuwa ni wa unga. Utakuwa unachota kijiko kimoja, unachukua yale maji uliyoyasomea dua, kisha unatia kijiko chako katika yale maji. Kisha maji yale utakunywa mpaka utafikisha robo ya glasi, iliyobakia unajipaka mwili mzima. Kazi hiyo utaifanya asubuhi na jioni. Kama katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kazi hiyo utaifanya baada ya kufuturu, utafanya hiyo kazi, na kisha usiku wakati wa kula daku utafanya hiyo kazi. Na kuhakikishia ndugu yangu, wallahi kama ulikuwa una uchawi, hata uwe ni uchawi wa aina gani, uchawi huo utakwenda kuondoka na utakuwa safi pamoja na salama insha Allah. Walillahi alhamdu. Ulikuwa nami al-akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu, na kukaribishe katika ardhi ya Kenya, katika jiji la Nairobi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lakini pia kabla ya salamu nikukumbushe vile vitabu vyetu ambavyo tunavifanya kwa PDF. PDF bado tunavyo na bado vinapatikana. Wale wote wanaohitaji vitabu hivi ni vitabu vya majina 30 ya Allah. Vina swadaka ndogo tu kama utavihitajia. Basi inshallah vinaelezea majina 30 ya Mungu na kazi zake na tiba zake. Haya majina ni majina mazuri sana kwa kazi za dua. Kama wewe una shida fulani, usome jina gani, mara ngapi, muda gani. Pengine jina la Ar-Rahman linasomwa kwa wakati gani, lina idadi ngapi katika kulisoma kwake. Jina la Ar-Rahim lina idadi ngapi katika kulisoma kwake. Mtoto wako ana shida, ndugu yako ana shida, uyatumie majina haya. Kila jina moja linatatua shida gani na linatatua matatizo gani.
Hichi kitabu kimeandikwa Kiswahili na mwandishi ni mimi mwenyewe na nimekuelekeza kila kitu. Inshallah utakapokipata hichi kitabu, wewe utachangia tu swadaka kwa ajili ya kufanya bando, yani swadaka za bando za internet kwa ajili ya kuendelea kufanya mada zetu, ili mradi wewe uendelee kupata faida. Ukitaka kutoa zaidi ni khiari yako, lakini kufikia hapo niseme kwamba ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.